Geoffrey Rigathi Gachagua. Your Excellency, I'm taking this opportunity to address you and the Kenyans of goodwill. Share this message, impate Riggy G na viongozi wote, na inaitokana na hii judgment imefanyika jana. Riggy G, Ruto has a personal beef, has a personal problem with you. He influenced your impeachment. Ameifuata kotini. High Court ime uphold the impeachment from the National Assembly and the Senate. Riggy G, Ruto anataka ukienda nyumbani kama utaweza kuappeal ndiye aanze kudeal na wewe ukiwa raia kabisa huko chini. Unajua kuna hiyo ukienda Court of Appeal hiyo kitu inakushikilia kidogo, kesi yako bado haijaisha until it is hard and determined. It is when people can just say the other way round, or including William Ruto. But umemsumbua Ruto, ninakuambia mimi Ndruchi, I know how to read these things. Ruto alikuwa na mpango venye hiyo impeachment yako itakuwa upheld by the High Court. Uende nyumbani, you despair to appeal, aanze kudeal na wewe na amalizane na wewe. Thank God whoever who advised you to appeal, hata kama utashinda na hiyo appeal, najua hutashinda, hata kama hutashinda hiyo appeal outcome ama the Supreme Court of the land, hata kama hutashinda, itakuwa imekusaidia kupanga United Opposition na kujipanga hapa katikati. Riggy G, William Ruto huwa anafurahia sana akisikia unataka kusimama kiti cha urais. Don't go that direction. Say it because you are mobilizing people. Ruto gets scared akisikia ukitaja tu, eti wewe utafanya kazi na Matiang'i. Hiyo kadi inasikia William. I can tell you for free. It is so scaring. Ukitaja kuwa unamtaka kuleta Sifuna akae na Matiang'i, ulete Kalonzo akae na Matiang'i, ulete George Natembeya akae na Matiang'i, that card is so scaring kwa William Ruto. That's the truth. This high time ujue the strengths and the weakness right now. Riggy G, make sure Ruto serves as a one-term president if you love your future. Make sure Ruto aende Sugoi if you love your future politics. Make sure you make some dear sacrifices zenye ungeweza kumake, lakini you make them for the sake of you, those who believe in you and your future ambitions. Even your dear life, very important. Ile kitu Ruto amekupangia, sababu you have exposed him, you have made him look naked, you have made Ruto look ovyo tu, you have made a whole president amekuwa village person. Ruto amejulikana muongo sana because of you. You have given Ruto names. Nimekwambia the best alliance to take William Ruto home. Hiyo nitakuandikia message mimi mwenyewe. The best team to take Ruto home, and you will clap wherever you are and you enjoy, you sit well, you sit comfortably in this country. I'm giving you the lineup that is gonna take William Ruto home. Nitaiongea kwa message sababu niko namba yako ya simu na tutaongea hapo mbele. Gachagua, Mungu akulinde as you fight this battle. It's very strong, very strong. It needs a third eye to interpret this arrangement, and I'm here for you. Take this message serious and the Kenyans share. Ifike kwa kila mtu na ifike kwa Riggy G. Tusonge mbele. Thank you. And.
Farouk Taigut Kibet, muache kututishia na umwagikaji wa damu. Farouk Taigut Kibet, muache kututishia ya kwamba 2027 William Ruto ataiba kura na hakuna kenye itafanyika. Na Farouk Taigut Kibet, mimi nakuongelesha kama kijana Mjaluo mwenye alikuwa anakuheshimu sana, kwa sababu kutembea yenye nimetembea na wewe Farouk Kibet 2018, 2019, 20 mpaka tukaenda kwa uchaguzi. One, Farouk Kibet hukukuanga mtu wa kuongea. Na in fact mahali popote William Ruto alikuanga anaenda, gari yako ndio ilikuanga gari ya mbele kabisa, na ulikuanga mtu wa kwanza kufika mahali William Ruto anaenda, hata kabla William Ruto afike. Farouk Kibet, little did we know there is a character in you. Lack of power ndio ilikuwa imeijail. Farouk Kibet, you are not a good man, but because William Ruto hakukuwa amepata kenye anataka, ndiye alikuwa anatafuta. Farouk, ulikuwanga umeficha your true colors. Saa hii ndio Wakenya wanaona who you are, your true colors, Farouk Taigut Kibet. Na Farouk Kibet, acha nikwambie, being President William Ruto will not protect you from accountability. Kama unaogopwa na cabinet secretaries na permanent secretaries just because your word is law, usifikirie Wakenya wa kawaida they are eating your words. Na usifikirie Wakenya wa kawaida they are celebrating. Ni venye tu majority Kenyans came into terms with reality kwamba as Nandi, as Kalenjins, Nandi people, you people said it is your time to eat. So eat. It is your time to steal. Steal. It is your time to loot and grab. Do it. Take anything you want. Steal everything you want. But Farouk, I can tell you for free, kama plan yenyu ni kusingle out members of the Kikuyu community because you want to force William Ruto on us, mnaota. And Farouk Taigut Kibet, 2007 ni Wakalenjin walikuwa wamebeba mishale na mapanga na mikuki na viberiti wakichoma mpaka watu kwa kanisa. The difference with 2007 with 2027, haki ya Mungu Farouk, 2027 kama nyinyi Wakalenjin ndio mko na ujasiri ya kukatakata watu shingo, mtakata Wajaluo wengi sana, mtakata Waluhya wengi sana. Farouk Kibet, kama nyinyi ndio mko na roho ya kumwaga damu, mtamwaga damu ya Wakamba wengi sana, damu ya Wakisii wengi sana. Juu Farouk, 2027, it is the Republic of Kenya versus William Ruto. It is the people of Kenya versus William Ruto. It is the nation of Kenya versus William Ruto. Na Farouk, mimi nakuambia, mchezee uchaguzi ya 2027, Mungu mmoja mtatutairisha na chupa za Tusker zenye zimevunjika. All we want 2027, which William Ruto is not ready for, is a free, fair, transparent, credible and verifiable election that reflects the will of the Kenyan people. Farouk, Mungu si Mkalenjin, na Mungu hakunywi mursik, na Mungu atoki Sugoi. Ogopeni Mwenyezi Mungu na muheshimu Wakenya. Na kama nyinyi ndio mnajua kuua, kama nyinyi ndio mnajua kushika, kama nyinyi ndio watoto wa Mungu mkubwa na Wakenya tumebaki sisi ni watoto wa Mungu mdogo, Farouk Kibet, Oscar Sudi na hiyo group yenyu wenye mnadhani mtafanya William Ruto president 10 years by force na hakuna kenye tutafanya. Wakenya tuko tayari. Farouk, kujeni na hiyo kenye mtakuja nayo, hata kama mtatumia wanajeshi, hata kama mtatumia maaskari wa Kalenjin, hata kama mtatumia militia kutoka Uganda na kutoka Tanzania, hata kama mtatumia domestic militia and external militia kutuua, Mungu moja, mtafanya kenye mtafanya, na sisi tuko tayari kufanya kenye tutafanya. But all we want is a free, fair, transparent, credible and verifiable election that reflects the will of the Kenyan people. And we won't allow Farouk Kibet and his team to subvert the will of the Kenyan people. Ruto must go.
Asante sana. Kama ulivyomsikiza Henry Ruche akizungumza kuhusiana na hiyo impeachment ambayo kesi iliweza kuamuliwa hapo jana, ameweza kumpa mawaidha Ama ile advice Rigathi Gachagua akimwambia kwamba Rais William Samoei Ruto yani ako na ile personal issue na yeye, na ameweza kumpa maneno ambapo amesema kwamba Rigathi Gachagua inafaa aweze kuwa makini. Vile vile kuna huo Paul Walker ambaye pia ameweza kuzungumza kuhusiana na vitisho ambayo inatolewa na wale wandani wa Rais William Samoei Ruto, akimtaja Farouk Kibet jinsi ulivyomsikiza akimtaja hapo kwenye hiyo clip. So ameweza kuzungumza mambo mengi jinsi ulivyozisikiza. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hao. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia mchana mwema. Asante sana.